Ni siku ambayo kikawaida tunakuwa na darsa ya kitabu kile Usulul Iman fi Dawi al-Kitabi was Sunna, lakini kwa vile tumekuwa tunaelekea katika siku za muhimu sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, likawa limekuja ombi ya kwamba leo tusiendelee na kile kitabu na badala yake tuzungumziane kuhusu habari ya Lailatul Qadri, himizo la kuitafuta Lailatul Qadri. Na walillahi alhamdu wal minna, ikawa jana mmebahatika kuwa na kijana wetu Abu Aklani, Allah mhifadhi, ikawa mmebahatika kuvuna, ikawa amezungumzia masala ya itikafu ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akikaa mwanzoni katika kumi la pili la Ramadhani, baadaye baada ya kupewa habari kwamba iko katika kumi la mwisho, ikawa anakaa katika kumi la mwisho. Katika mambo yanayofungamana na kumi la mwisho la mwezi mtukufu Ramadhani ni hiyo Lailatul Qadri, ndilo hasa jambo lilomfanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kukaa itikafu ili kuitafuta hiyo Lailatul Qadr. Hivyo basi leo hii tutatumia fursa hii katika fursa mbalimbali zilizomo ndani ya mwezi wa Ramadhani ili kuzungumzia habari hiyo ya Lailatul Qadri. Tuhimizane juu ya jambo la kutafuta usiku wa Lailatul Qadri. Na walillahi alhamdu wal minna, kazi yangu mimi leo itakuwa ni nyepesi sana, kwa sababu haya amekusha yaandika Al-Sheikh Al-Doktor Salih bin Fauzan bin Abdullah Al-Fauzan katika kitabu kinachoitwa Ittihafu Ahli al-Iman, ambacho kimekusanywa kutokana na durusi alizokuwa akiziendesha yeye Sheikh Salih bin Fauzan katika mwezi wa Ramadhani. Katika kitabu hicho Ittihafu Ahli al-Iman, katika ad-darsu as-sadis wal 20, somo la 26, somo la 26, fi bayani fadli Lailatul Qadri, katika kubainisha ubora fadhila za usiku wenye cheo, walhathi ala alijtihadi fiha, na himizo juu ya kujitahidi katika usiku huu. Hii ndio unwani iliyowekwa katika mlango huu, fi bayani fadli Lailatul Qadri, katika ubainifu wa ubora wa usiku wenye cheo, walhathi ala ijtihadi fiha, na himizo juu ya kujitahidi katika usiku huo. Kisha akaanza Al-Sheikh Salih bin Fauzan bin Abdullah Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala wa ra'ahu kwa himdi, akasema alhamdulillah, sifa njema kwa ukamilifu ni zake Allah. Faddala shahra Ramadhana ala ghairihi min ash-shuhuri, ameuboresha ameufadhilisha mwezi wa Ramadhani juu ya mengineyo katika miezi mengine mbalimbali, huu kaufadhilisha, ni mwezi bora sana. Wa khassahu bi lailatil qadri, na ameuhusisha Allah subhanahu wa ta'ala mwezi huu wa Ramadhani kwa kuupa Lailatul Qadri, usiku wenye cheo, allati hiya khairun min alf shahrin, usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 takriban ni umri wa mtu huo, kama miaka 83 hivi umri wa mtu huo. Na hapo akifika mtu miaka 83 kwa miaka yetu hii ya leo, tayari mambo mengi hayawezi. Mambo ya kusimama tena usiku kwa muda mrefu hawezi. Nyonga tayari, miguu tayari, mgongo wakati mwingine. Almuradi inakuwa tena kuanzia umri huo, kila siku inayompitia mtu kwake yeye inakuwa ni chungu, sio tena katika zile siku tamu, mara nyonga, mara miguu, mara mapresha hayo. Almuradi kila siku kuna hili na lile ambalo linamsumbua katika mwili. Yako mambo hayawezi tena. Kwa hiyo Allahu Jalla wa Ala ameuhusisha mwezi huu tulio nao wa Ramadhan, ameutoa Allahu Jalla wa Ala usiku mmoja akauweka ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, usiku ambao khairun min alfi shahrin, ni bora usiku huo kuliko miezi 1000. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad. Baada ya kusema hayo, wanasema na sala na salam ziwe juu ya nabii wetu Muhammad wa alihi, na watu wake Nabii Muhammad, wa sahbihi, na masahaba zake pia. Sala za Allah na salam zake zende kwa hao. Amma ba'du, amma baada ya utangulizi huo, qala Allah ta'ala, anasema Sheikh Saleh, amesema Allahu ta'ala, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumeishusha hiyo, yani Qur'ani, fi lailatin mubarakatin, katika usiku wenye kubarikiwa. Maneno haya peke yake ni maneno ya kumkosesha Muislamu usingizi mwezi mzima wa Ramadhani, asipitwe hata na usiku mmoja, ili kuhakikisha ameupata usiku huu wenye baraka ambao Allahu Jalla wa Ala anautaja hapo. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumeishusha hiyo Qur'ani ambacho ni kitabu kitukufu. Tizama na usiku wenyewe ukawa ni wenye baraka, Lailatul Qadri, usiku mtukufu. Tazama na anayepelekewa kitabu hicho ni mtu mtukufu, Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tazama na malaika mwenyewe aliopewa kitabu hicho kukipeleka, Jibril, malaika mtukufu, muta'in thumma amin, mtiifu mwenye kutiiwa, kisha huko mbinguni yeye ni mwaminifu. Anasema Ibn Uthaymeen katika kitabu chake kinachozungumzia masala ya ulumul Qur'an, akasema la yursalu adhimun illa liamrin adhim, hapelekwi aliyekuwa mtukufu ila kwa jambo tukufu, hapelekwi mkubwa ila kwa sababu ya jambo kubwa. Utaona ameteuliwa Jibril kwa sababu kinacholetwa ni kitu kikubwa. Yeye ni mkuu wa malaika wote, kinacholetwa ni kikubwa, Qur'anul Karim, katika usiku maalum, Lailatul Mubaraka, usiku wenye kubarikiwa kwa mtume mtukufu kuliko wote katika mitume ya Allah Jalla wa Ala, Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa ajili ya umma mtukufu kuliko nyumati zote. Hapo panatosha kabisa kukunyima usingizi. Mtume wako yeye mwenyewe, baadhi ya riwaya zinasema alikuwa haonji usingizi linapoingia kumi la mwisho la Ramadhani.
Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumeishusha hiyo Qur'ani katika usiku wenye kubarikiwa. Inna kunna mundhirin, anasema hivyo Allah, hakika sisi tumekuwa ni waonyaji. Fiha, ndani ya usiku huo, yani wa Lailatul Qadri, yufraqu kullu amrin hakim, ndani yake hupambanuliwa, hubaguliwa, hupambanuliwa kila jambo la hikma. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Hiyo ni aya katika suratu Dukhan, aya nambari 3 na 4. Anaonesha Allahu Jalla wa Ala kwamba huo ni usiku wa aina yake, ni usiku wa kipekee, ndani yake kuna mambo makubwa yanayopita. Yufraqu kullu amrin hakim, linabaguliwa kutoka lauhil mahfudh linaletwa katika mpango sasa wa mwaka mzima, wa mambo yatakayopita katika mwaka mzima. Kila jambo la hikma huwa sasa linabaguliwa na kupangwa katika usiku huo. Waqala ta'ala, anasema Sheikh Saleh Fauzan, na amesema tena Allahu Ta'ala, inna anzalnahu fi lailatil qadri. Baada ya kutaja katika usiku wa kubarikiwa katika suratu Dukhan, akasema tena Allah kulirejea jambo hilo katika aya nyingine. Na mara nyingi tumekuwa tukisema miraran wa tikrara ya kwamba yatosha kabisa kwa Allahu Jalla wa Ala kulizungumza jambo mara moja tu basi, ikawa mtume wake amefahamu vizuri mno, na masahaba ikawa wamefahamu vizuri mno, na walio chini yao wakawa wamelielewa vizuri sana. Lakini akilirejea tena mara ya pili Allahu Jalla wa Ala, au ya tatu au ya nne, kitu kile kile, anaonesha Allahu Jalla wa Ala utukufu wa jambo hilo, ukubwa wa jambo hilo. Anawataka watu watilie ihtimamu jambo hilo, umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo hapa katika suratu Dukhan amesema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumeishusha hiyo Qur'ani katika usiku wenye kubarikiwa. Fiha, ndani ya usiku huo, yufraqu kullu amrin hakim, linabaguliwa kila jambo la hikma. Kisha akataja tena katika suratul Qadri, inna anzalnahu fi lailatil qadri, hakika sisi tumeishusha hiyo Qur'ani katika usiku wenye cheo, katika usiku wa makadirio. Wama adraka ma lailatul qadri, na jambo gani litakufanya wewe ujue ni upi huo usiku wenye cheo, usiku wa makadirio ambao ndani yake hupangwa kila jambo la hikma. Lailatul Qadri, ili wewe ujue thamani ya usiku huo, Lailatul Qadri, usiku wa makadirio huo, usiku wenye cheo, khairun, ni bora, min alfi shahrin, ni bora kuliko miezi 1000 ambayo ndani yake hayana usiku wa Lailatul Qadri. Miezi 1000 inapitwa na usiku mmoja tu wa Lailatul Qadri. Miezi 1000 takriban miaka 80 na kitu. Usiku mmoja uliokuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, usiku huo ni bora kuliko miaka 80 na kitu. Hii ni nafasi kweli ya Muislamu kuikosa? Hivi kweli Muislamu atalala usingizi totoro fofofo, akubali kupitwa na usiku mmoja ambao ni bora kuliko miezi 1000? Ukikukuta usiku huu kwenye taa, kwenye kusoma Qur'an, unalipwa wewe Kana kwamba Qur'ani ile umeisoma miezi 1000, miaka 80 na kitu, ukiwa umesema subhanallah katika usiku huo, malipo yake ni kama ulioisema hiyo subhanallah miaka 80 na kitu mtawalia, usiku mchana. Umri wa miaka 80 kama uko nao au umepewa au utapewa katika dunia, ni sehemu chache sana unayoifanya katika taa. Muda mwingi, takriban nusu yake ni ile sehemu ulioilala katika usingizi wako, na sehemu nyingine iliyobakia una kazi zako binafsi yako mwenyewe na pirika zako, humo katika taa. Na pahali pengine umechoka tu, umepumzika katika umri wako huo, au unaangalia upuuzi tu pengine katika television, au umekaa tu kibarazani wazungumza. Huwezi kutumia miaka 83 yote katika taa mtawalia. Sasa Allahu Jalla wa Ala anakuofa usiku mmoja tu, ukikukuta huu ndani ya sala unalipwa na Allahu Jalla wa Ala kana kwamba umeiswali sala ile wewe miaka 80 na kitu, usiku mmoja tu. Muislamu utakupitaje? Utakupitaje mwezi wa Ramadhani kawa bahatisha na kuvizia vizia? Bila shaka kama kweli una kiu na usiku huo ukukute ili upate hayo, utahakikisha Ramadhani nzima huwachi usiku hata mmoja, ila utakuwa ama upo katika tarawehe usiku usikupite, umo katika witri, umo kusoma Qur'ani, umo kumsabihi Allah, uko katika kumuomba Allah dua, uko katika kustaghfiru, uko katika kuomba haja mbalimbali, ama waitaka pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, au wazitaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukikukuta usiku huu katika hali mojawapo katika hali hizi, Allahu jalla wa ala anachokifanya kwako wewe, malipo anayokulipa ni kuliko kama ungefanya jambo hilo katika miezi mingine 1000 ndani ya usiku mmoja. Si usiku kabisa wa mtu kushughulika na mambo ya kipuuzi ya televisheni, mambo ya kukaa vibarazani, mambo ya kuangalia filamu, mambo ya kuangalia magame, mambo ya kuangalia Facebook na Twitter na mengineyo, katika mambo ambayo hayaleti faida. Usiku mmoja katika umri wako ni sawa sawa na umri wa mtu aliyoishi. Wama adraka ma Lailatul Qadri, kitu gani kitakufanya wewe ujue ni upi usiku wa Lailatul Qadri? Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, usiku wa Lailatul Qadri ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Tanazzalu almalaikatu, usiku huo wanateremka wanashuka malaika wa Allah, na malaika wa Allah wako wengi mno, wengi mno. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ana maneno anasema, atati samau wa haqqu laha an ta'itta, mbingu ilinungunika na inayo haki ya kunungunika. Ma min mawdi'in, hakuna sehemu yoyote mbinguni ila kuna malaika rakian, yuko katika hali ya kurukuu, au sajidan, au yuko katika hali ya kusujudu. Hamna hata sehemu moja ila kuna malaika yuko katika hali ya kurukuu au yuko katika hali ya kusujudu. Allahu jalla wa ala na malaika wengi mno, wengi mno. Sasa anasema Allahu jalla wa ala katika mambo ya kuwatia waja wake shauku usiku huo, tatanazzalu almalaikatu, wanashuka malaika. Tizama wewe katika baadhi ya mambo ya kidunia, katika watu wakubwa wa kidunia, ukiambiwa siku fulani anakuja fulani, pengine ni mpuuzi tu, mchezaji mpira tu, labda uambiwe anakuja fulani mchezaji wa Real Madrid siku fulani hapa Zanzibar, iwe hivyo kwa mfano. Halafu tizama watu watakavyojipanga majiani, wanataka muone tu, Wataanza kuanzia airport huko Kiembe Samaki na njia yote iliyopangwa atapita na kila pahala, na asiyemuona atakwenda kuvizia baadaye kwenye TV aangalie ile habari yote ilikuwaje, tangu ndege inatua mpaka ndege anashuka mpaka anapokelewa mpaka anapokwenda. Mtu mmoja tu, tena mpuuzi tu wa mpira katika mambo ya kidunia, hali yaweza ikawa hivi. Lakini Allahu Jalla wa Ala anakupa taarifa ya ujio wa malaika katika usiku huo ambao wewe ukifanya taa atakulipa kheri nyingi mno kuliko taa iliyofanywa katika miezi 1000. Sasa katika mambo yanayojiri katika usiku huo, tanazzalu almalaikatu, wanashuka malaika. Hili peke yake lilitosha kukuhangaisha, kukunyima usingizi, ili uhakikishe usije ukapitwa na usiku huo. Haitoshi, waruhu fiha, hii kubwa zaidi. Sasa na yule mkubwa wao, waruhu fiha, malaika wengine wanashuka, lakini waruhu na Jibril, arruhu Jibril, na yeye pia yule a'dhamu almalaika, mkubwa wa malaika wote, muaminiwa huko mbinguni, muta'in thumma amin. Naye pia Allahu Jalla wa Ala anakupa habari za siri kwa kumwambia mtume wake habari hizi, atuambie sisi ndani ya usiku huo. Si usiku, kwani ni usiku huu wa kufa au kupona. Hakikisha mtu asiukose, kwa sababu katika wanaokuja katika usiku huo, ukiwacha malaika wengine, waruhu anakuja na Jibril vile vile katika ardhi, biidhni rabbihim, wote hao wanashuka kwa idhini ya Mola wako. Mola wako katoa idhini, katoa ruksa, teremkeni, shukeni katika ardhi, kuna waja wangu huko wananiabudu huko, wako wasomao Qur'ani, wako wasalio, wako wanaonidhukuru, wako wanaofanya taa mbalimbali, nendeni kasaidianeni nao, kawasaidieni waja wangu, kuweni nao pamoja. Ya subhanallah! Kwa kujua haya, Muislamu huwezi kukosa usiku hata mmoja wa Ramadhan, ila utakukuta katika taa. Kwa kukosa kuyajua haya, maskini roho zao wawaonea huruma pale unapokuwa ukitoka labda katika tarawehe au ukipata dharura ukitoka usiku, ukawaona watu wamejikusanya katika matelevisheni hivi katika maskani, wanaangalia mambo ya upuuzi yasiyofaa, football ya kusaidia nini wewe katika akhira yako? Umri wenyewe uliopewa mdogo katika maisha haya ya dunia. Kuna mambo makubwa na fursa kama hizi anazozitoa Mola wako katika masiku kama haya, wewe anakupita haya, ama unaukoromea au waangalia upuuzi, au umekaa kijiweni wazungumza mambo yasiyokuwa na faida yoyote, na Mola wako anakupa taarifa kwamba siku hiyo kuna ujio mkubwa katika ardhi kutoka mbinguni. Ujio wenyewe wanakuja malaika, ukiwacha malaika waruhu fiha, na Jibril anakuja ndani ya usiku huo biidhni rabbihim, wanakuja hao kwa idhini ya Mola wao, min kulli amrin, kwa kila jambo. Salamun hiya, amani tupu usiku huo. Salamun hiya, amani tupu usiku huo, hatta matla'i alfajri, mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Ndio hao wanakwenda zao. Iweje Muislamu ukose shauku ya kuutafuta usiku huu? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hapo mwanzo mwanzo alikuwa yeye anajua kwamba usiku huu umo ndani ya kumi la pili. Kwa hiyo ikawa Mtume anakaa itikafu ndani ya kumi la pili la mwezi mtukufu la mwezi wa Ramadhani. Ikawa ikiingia Ramadhani kumi la pili, basi yuko msikitini, hatoki, yuko kwenye taa, anamdhukuru Allah, anasoma Qur'ani, anasali, anaomba, alimuradi yuko katika taa usiku mchana, usiku mchana, mpaka alipokuja Jibrili akamwambia, habari hii unayoitafuta iko katika kumi la mwisho.
Ndiyo Mtume akahama kutoka kumi la pili akaja katika kumi la mwisho la Ramadhani, kwamba sasa ikiingia kumi la mwisho hataki tena mambo mengine ila ni kujikomelea msikitini. Usiku mchana yuko msikitini, anatafuta usiku wa Lailatul Qadri huu ambao Allahu Jalla wa Ala ameuzungumza. Hizo ni aya katika Suratul Qadri kuanzia aya nambari 1 mpaka nambari 5. Anasema Sheikh Saleh bin Fauzan bin Abdullah al-Fauzan, wa hiya fi shahri Ramadan al-Mubarak, nao usiku huo wa Lailatul Qadri uko ndani ya mwezi wa Ramadhani wenye kubarikiwa. Tumejuaje? Anasema liqaulihi ta'ala, kwa sababu ya kauli yake Allahu ta'ala aliposema shahru ramadana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio ambao ndani yake imeshushwa Qurani. Na kule Allah kasema katika suratu Ad-Dukhan, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, inna anzalnahu fi lailatil qadri, katika suratul Qadri. Wapi upo usiku huu? Anatupa habari katika aya hii kwamba shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio ambao ndani yake imeshushwa Qur'an. Aha, kumbe Lailatul Qadri imo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi, ni mwongozo kwa watu, wa bayinatin min alhuda, na ni bayana waziwazi, wa bayana mbalimbali katika uongofu, wal furqani, na ni upambanuzi. Ni aya hiyo katika Suratul Baqara 185. Anasema Sheikh Saleh, waturja fil ashri al-awakhiri, na watarajiwa usiku huo wa Lailatul Qadri katika kumi la mwisho, minhu, katika hiyo Ramadhani, liqauli nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kauli ya Mtume swala na salamu ziwe juu yake aliposema taharru Lailatul Qadri fil ashri al-awakhiri min Ramadana. Mtume kasema utafuteni usiku wa Lailatul Qadri katika kumi la mwisho katika Ramadhani. Utafuteni maana yake sio kwamba mtu akae nje na kiti chake akivizia nyota ya jaha kama vile alivyokuwa akizungumza miaka ile ya nyuma. La, hakuna kitu kiitwacho nyota ya jaha, kwamba mtu ndo akae nje asubiri nyota ya jaha ipite aombe atakacho. Hapana. Unatakiwa usiku huu wa Lailatul Qadri ukukute katika mambo mema, mambo ya Lailatul Qadri, mambo ya utiifu, ama wasoma Qur'ani, ama wamsabihi Allah, ama wasali au waomba dua, fanya au toa sadaka, fanya jambo lolote la kheri katika yale mambo yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukikukuta usiku huu katika jambo la kheri, ndio umeipata Lailatul Qadri. Sio kwamba labda kuna nyota hivi ya jaha yapita, halafu atakayebahatika kuiona tena ndio akiomba atakacho anapewa. Hizi ni hadithi za mwanangu mwanasiti kijino kama chikichi, sio hadithi za zilizozungumzwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni hadithi za paukwa pakawa kwamba itapita nyota ya jaha. Usije ukapoteza muda wako katika mambo hayo. Mtume kasema taharru Lailatul Qadri, utafuteni usiku wa Lailatul Qadri fil ashri al-awakhiri, katika kumi la mwisho la Ramadhani, min Ramadhana. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari, ameitoa al-Imam al-Bukhari hadithi nambari 2020, wa Muslim kadhalika vile vile hadithi hiyo ameitoa Imam Muslim hadithi nambari 1169. Muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa juu yake, yani Bukhari anayo na Muslim anayo, hadithi sahihi kabisa. Fayanbaghi alijtihadu fi kulli layali al-ashri. Sheikh Saleh anasema yatakikana kwa Muislamu kutoa juhudi fi kulli layali, Katika kila usiku al-ashri, katika misiku yote ya 10 atoe mtu jitihada talaban lihadhihi laila, awe yuko katika hali ya kutafuta usiku huu kila usiku. Ikiwa ishakupita mpaka sasa tangu Ramadhani imeanza, zishakupita hapa nyuma yake usiku mwingi ushakupita, hujafanya mambo yote ya kheri. Kuanzia leo weka azma ya nguvu kabisa kwamba kuanzia usiku wa leo usinipite hata usiku mmoja, ila nitakuwa nipo katika kuisoma Qur'ani au kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua, au niko katika sala, au niko katika jambo lolote la kheri. Kuanzia usiku wa leo usije ukakupita, usipoteze golden chance hii ambayo ni bora katika maisha yako, na pengine katika umri wako hii ndio Ramadhani ya mwisho. Hakikisha kuanzia leo usipitwe na usiku bora, vunja mambo, lala mchana ili usiku utumie vizuri. Anasema inatakikana kwa mtu kutoa juhudi kubwa katika kila usiku katika misiku hii ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani, talaban lihadhihi laila, awe yuko katika hali ya kutafuta usiku huu. Kwa nini afanye hivyo? Faqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani amesema Mtume, maneno ya nani? Ya Mtume. Amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man qama lailatal qadri, Mtume kasema yoyote yule atakayesimama katika usiku wa Lailatul Qadri imanan, kusimama kwenyewe isiyo kama anafata watu tu, asimame imanan, katika hali ya imani kabisa, wahtisaban, na hali ya kutarajia kupata malipo mema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Condition mbili hizi, hali mbili hizi, man qama lailatal qadri, Mtume anasema atakayesimama usiku wa Lailatul Qadri imanan, katika hali ya kuamini, wahtisaban, akasimama katika hali ya kutarajia malipo mema, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sikiliza ahadi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alladhi la yantiqu anil hawa, ambaye hatamki kwa choice, in huwa illa wahyun yuha, hakikuwa akisemacho ila ni wahi uliofunuliwa kwake. Sasa Mtume anasema ukisimama kwenye hali mbili hizi, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anasamehewa msimamaji aliyesimama katika hali mbili hizi kwenye usiku wa Lailatul Qadri, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Tuna mangapi sisi tuliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala? Tunahitaji mno msamaha wa Mola wetu Allahu jalla wa ala. Fursa ndiyo hii. Baadhi ya ahlul ilmi wanasema kinachokusudiwa hapa madhambi yanayosamehewa ni madhambi madogo madogo, sio madhambi makubwa. Madhambi makubwa yanasamehewa kwa mtu kuleta taubatan nasuha, toba ya kweli kweli. Hapa sasa anafutiwa mtu yale madhambi madogo madogo yote yale aliyoyafanya yale. Na baadhi ya ahlul ilm wanasema hapana, hapajazungumzwa hivyo hapo. Mtume kasema man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anasamehewa aliyotangulia katika madhambi yake. Simama Muislamu, lete toba katika usiku huu, atakupokea Mola wako kana kwamba umetubia miaka 80 na kitu. Ya subhanallah, yani tuna nini sisi Waislamu? Kwa nini wapoteza fursa hizi? Weka azma ya kweli ya kurudi kwa Allah na kutubia. Omba istighfari katika usiku wa Lailatul Qadri, Mola wako apokee kwako toba kama uliotubia alfa shaharin, miezi 1000. Umri wa mtu huo miaka 80 na kitu hiyo, Allah akupokelee toba ya namna kama hiyo. Fanya na kheri nyingine katika usiku huu wa Lailatul Qadri, ni usiku wa kipekee huo.
Anasema Sheikh Saleh bin Fauzan, wa akhbara ta'ala, na ametoa habari Allahu ta'ala annaha, ya kwamba usiku huo khairun, ni bora zaidi, min alfi shahrin, kuliko miezi 1000. Wasumiyat Lailatul Qadri, na umeitwa kwamba ni usiku wa makadirio, liannahu, kwa sababu yuqaddaru fiha, panakadiriwa ndani ya usiku huo, ma yakunu fi tilka sana, panakadiriwa mambo yote yatakayokuwa katika mwaka mzima huu. Omba mambo yako Allahu jalla wa ala ayatengeneze mwaka mzima katika usiku huo wa Lailatul Qadri. Kama una kilio, wasumbuka na matatizo na maradhi na matatizo mengine mbalimbali, hebu mkusudie Mola wako imanan wa ihtisaban, usilale, lala kiasi tu, kisha nyanyuka, muombe Allah. Hakikisha masiku haya yasikupite, mlilie haja zako, mlilie shida zako. Usiku huu ndio mambo hupangwa ya mwaka mzima, usiku wa Lailatul Qadri. Umeitwa Lailatul Qadri li'annahu yuqaddaru fiha ma yakunu fi tilka sana, kwa sababu ndani yake yanakadiriwa yale mambo yatakayokuwa katika mwaka mzima huo. Liqaulihi ta'ala, na hayo ni kwa sababu ya kauli yake Allah aliposema fiha, ndani ya usiku huo, yufraqu kullu amrin hakim, panapambanuliwa kila jambo la hikma linapangwa katika usiku huo wa Lailatul Qadri, kuanzia ajali za watu, riziki za watu ndani ya usiku huo, na wala sio usiku wa nisfu Shaabani kwamba ndio kasmatu riziki, riziki zinagaiwa katika usiku huo, la, ndani ya usiku wa Lailatul Qadri ndio panapangwa ajali za watu, riziki za watu. Tayib, ni aya hiyo katika suratu Dukhan nambari 4. Wa huwa taqdiru sanawi, anasema Sheikh Saleh, hayo ni makadirio ya mwaka sasa yanapangwa ndani ya usiku wa Lailatul Qadri. Wa huwa taqdiru al-khass, na hayo ni makadirio maalum sasa kwa mambo maalum ya mwaka. Ama taqdiru al-aam, ama makadirio ya kiujumla jamala ya umri wa mtu na mambo yatakavyokwenda katika ulimwengu, fahuwa muqaddamun ala khalqi samawati wal ardi bi 50,000 sana. Ama makadirio ya kiujumla ya namna gani ulimwengu utakuwa, vipi, lini utaisha, wakati gani, nani atazaliwa, nani atakufa, ataishi umri gani, katika utoto, utu uzimani, riziki zake zitakuwaje, atakunywa tani ngapi za maji, atakula chakula kiasi gani. Kiujumla jamaa, na makadirio ya mambo yote yamekwisha kadiriwa kwa miaka 50,000 kabla ya kuumba kwa mbingu na ardhi. Allah kishakadiria zamani kiujumla jamala. Na huyo ndio Allah, yeye ni mjuzi, anajua kila kitu. Alima ma kana wa alima ma yakunu wa ma la yakunu walau kana kaifa kana yakunu. Yeye ujuzi wake Allah, usishangae kusikia kwamba kishakadiria mambo miaka 50,000 nyuma kabla ya kuumba kwa mbingu na ardhi. Yeye huyo ni mjuzi Allahu jalla wa ala. Alima ma kana, ameyajua mambo yaliyokuwa huko tangu na tangu. Wa alima ma yakunu, Allahu anayajua mambo yanayokuwa hivi sasa. Usije ukaona kwamba labda anaghafilika, kuna mambo yanampita labda. Kwa nini kunatokezea kadhaa kadhaa katika ulimwengu? Kwa nini watu wanafurikwa na maji? Hayo mafuriko hayatokezei ila kwamba yeye kishakadiria. Kwa nini panatokezea vita, wanauawa watoto wachanga, wanawake? Sio pahala pawe kuhoji, hayatokezei hayo ila kwa makadirio yake Allahu jalla wa ala. Anajua kila kinachoendelea katika ulimwengu. Alima ma kana wa ma yakunu, ameyajua yaliyokuwa na yanayokuwa, wama sayakunu, na yatakayokuwa mbele Allahu jalla wa ala keshajua zamani. Wama la yakunu, na Allah keshajua kipi na kipi hakiwi, keshajua yale ambayo hayatokuwa.
Walau kana kaifa yakunu, na hayo ambayo hayawi, lau yangelikuwa yangekuwaje, basi Allah yeye anajua hivyo. Kisha kadiria kila kitu kiujumla jamala. Sasa katika usiku wa Lailatul Qadri anapanga mambo ya mwaka mzima yatakavyokuwa kutoka katika yale aliyoyakadiria miaka 50,000 kabla ya kuumba kwa mbingu na ardhi. Sasa yanapambanuliwa, na katika hayo aliyoandika katika Lauhil Mahfuz Allahu Jalla wa Ala, waomba tu, kwa sababu yamhu ma yashao, anafuta Allahu Jalla wa Ala akitakacho, wa yuthbit, na anakithibitisha hakifuti akitakacho yeye Allahu Jalla wa Ala. Kwa hiyo wewe tumia fursa, muombe Allahu Jalla wa Ala katika usiku wa Lailatul Qadri haja zako mbalimbali, muombe Allahu Jalla wa Ala. Wema waliotangulia wakiomba zaidi akhera yao, dunia yapita, hata upewe mamilioni ya pesa. Wangapi wamekufa katika vyeo vikubwa, wanamiliki kila kitu, maraisi kwenye uraisi, kaondoka na kawacha kila kitu, watu wakaenda wakamfukia chini ya ardhi. Si pahala pa mtu mwenye imani kushughulika mno apate katika dunia, zaidi yanaomba akhera. Kule ndio kwenye maisha ya kudumu yaliyokuwa hayana kifo, yaliyokuwa hayana kuumwa, yaliyokuwa hayana kuteseka, yaliyokuwa hayana kuchoka, yaliyokuwa hayana uzee, yaliyokuwa hayana shida yoyote. Ukibahatika kwa taufiki ya Allah, ukifanya juhudi, Allah akakurehemu akakuingiza peponi, umefanikiwa mafanikio makubwa mno, kwa sababu hapo hutohangaika tena wewe kwamba labda nina watoto nikawatafutie chai. La, walakum fiha ma tashtahi anfusukum, mtapewa mnachotaka. Huko tena hakuna kuteseka kwa shida yoyote. Utakacho wewe ndicho utakachopewa, hakuna kuambiwa hamna. Kwa hiyo mafanikio huko, omba mambo ya akhera zaidi kuliko kuomba mambo ya kidunia ambayo utayawacha tu. Tayib, ametoa habari Allahu Jalla wa Ala kwamba waitwa usiku wa Lailatul Qadri huo kwa sababu ndio usiku ambao panakadiriwa mambo ya mwaka mzima. Ni takadiri hizo maalum. Ama takdiru al-am, ama makadirio ya kiujumla jamala, hayo yashatangulia miaka 50,000 nyuma kabla ya kuumba kwa mbingu na ardhi. Kama sahat bidhalika alahadithu, kama zilivyothibiti katika jambo hilo hadithi. Waqila, na pia imesemwa, sumiyat Lailatul Qadri, umeitwa usiku huo ni usiku wa Lailatul Qadri li'adhami qadriha, kwa sababu ya ukubwa wa cheo cha usiku huo, wa sharafiha, na kwa sababu ya utukufu, ile sharaf ya usiku huo. Wa maana qaulihi ta'ala, na maana ya kauli yake ta'ala aliposema khairun min alfi shahrin, ambao ni aya katika Suratul Qadr nambari 4. Ai, maana yake qiyamuha, kusimama usiku huo, wal amalu fiha, na kufanya amali njema katika usiku huo, khairun, ni bora, min al-amali alfi shahrin, ni kuliko amali yoyote itakayofanywa katika kitambo cha miezi 1000, yani miaka 80 na kitu, khalia minha, miezi ambayo imeepukana na Lailatul Qadr. Fanya kheri zozote za miezi 1000, yani miaka 80 na kitu, ikiwa miezi hiyo ndani yake haumo usiku wa Lailatul Qadri, basi bora ule usiku mmoja tu wa Lailatul Qadri utakaofanyia kheri utakuwa bora kuliko zile amali utakazozifanya katika miezi 1000 iliyokuwa haina Lailatul Qadri. Ndio maana yake. Watalabuha fi autari al-ashri akidu, anasema Sheikh Saleh, na kuutafuta usiku huo, kuutafuta usiku huo fi autari al-ashri, katika zile siku za witri za 10 la mwisho, akid, ni jambo lenye nguvu zaidi. Yani usiku wa 21, usiku wa 23, usiku wa 25 na usiku wa 27 na usiku wa 29.
Kutafuta Lailatul Qadri katika siku hizi ni bora zaidi, na watu wawe makini kidogo, asije akasubiri ule mchana wa mwezi 21 wakasema leo ndio usiku wake nasimama, atakuwa kishaingia katika 22 ukifika usiku. Imefahamika vizuri hapo eh? Manake ule mchana wa mwezi 20 Ramadhan, mchana wa mwezi 20, kama leo tuna mwezi ngapi leo? Tuna mwezi 18, ndio. Kwa hiyo usiku uliopita ndio usiku wa mwezi 18, sio huu utakao kwenda leo. Usiku ule uliopita jana, Kiswahili unasema jana, lakini kidini, Kiislamu, ule usiku ule ulioingia magharibi tulioisali jana, baada ya sala ya magharibi ndio tumeanza siku. Kiislamu siku yetu inaanza baada ya magharibi. Kwa hiyo kuanzia baada ya magharibi pale ndio tuko leo. Usiku ule ndio usiku wa mwezi 18 tuliopitisha ule tunasema jana. Na leo mchana huu ndio tuko mchana wa mwezi 18. Ikiingia magharibi ya leo tumegeuza siku, tumeingia usiku wa mwezi 19. Kwa hiyo kama utanuia leo baada ya kuingia magharibi ukisema nawaitu sauma ghadin, ukusudii ile leo, wakusudia kesho hiyo. Sijui mmenifahamu vizuri hapo? Ha? Mmenielewa? Wale wanaonuia wakasema nawaitu sauma ghadin, na kusudia kufunga kesho, wakati yeye yuko leo. Kiislamu ile ni leo. Kwa hiyo ukisema nawaitu sauma ghadin, Kiislamu sisi leo, ule usiku ndio leo na asubuhi yake mchana ule ndio leo. Kwa hiyo nakusudia kufunga kesho, sio leo. Utaona ile jambo limepangwa pangwa, sio jambo ambalo limethibiti kutokana na dalili. Mmenielewa vizuri eh? Tayib, nakwenda mbele. Kwa hiyo nasema watalabuha fi autari al-ashri akid, kutafuta usiku huo katika zile siku za witri ni jambo lenye nguvu zaidi. Liqauli nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kauli ya Mtume sala na salamu ziwe juu yake aliposema utlubuha fil ashri al-awakhir, utafuteni huo usiku wa Lailatul Qadr katika kumi la mwisho. Fi thalathi yabqain, katika usiku wa 23, au 70 yabqain, au katika usiku wa mwezi 27, au 90 yabqain, au usiku wa mwezi 29. Sasa usiku wa mwezi 29 usije ukaangalia ile siku ambayo watu wanaangalia mwezi. Ukifika usiku ule itakuwa tayari ishakuwa 30, sio 29. Tayib, hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari, ameitoa al-Imam al-Bukhari. Tayib. Kwa hiyo Mtume kutafuta usiku wa Lailatul Qadr katika mwezi siku za witri ni jambo lenye nguvu zaidi. Wa lailatu 27 arjaha, na kutafuta usiku wa Lailatul Qadr katika mwezi 27 ni jambo lenye nguvu zaidi. Liqauli kathirin min as-sahaba, kwa sababu ya kauli ya masahaba wengi. Innaha lailatu 27, masahaba wengi wamesema Lailatul Qadri iko katika usiku wa mwezi 27. Minhum Ibn Abbas radiyallahu anhu, miongoni mwa masahaba waliosema hivyo ni Ibn Abbas wa Ubay bin Ka'b, na mwingine ni Ubay bin Ka'b wa ghairihima, na wengineo katika masahaba. Kwa nini Allahu Jalla wa Ala akauficha? Kwa nini asituwekee wazi tukajua kwamba ni usiku huu sisi tukaomba? Anasema Sheikh Saleh bin Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala, wa hikmatu ikhfaiha, na hikma za Allahu Jalla wa Ala katika kuuficha usiku huo, liyajtahida almuslimun fil ibada, makusudio yake hikma yake ni kwamba Waislamu wapate kujitahidi katika ibada, fi jamii layali al-ashri, katika misiku yote ya siku 10, kama ukhfiyat sa'atul ijaba, umefichwa usiku huo kama ilivyofichwa ile saa ya kujibiwa maombi.
Min yaumi aljumaa, katika siku ya Ijumaa. Ndani ya siku ya Ijumaa liko saa hilo moja limefichwa, ambalo mtu akiliwafiki saa hilo akimwomba Allah, Allah anamjibu. Imefichwa liyajtahida almuslimu fi jamii alyaumi, limefichwa saa hilo ili muislam afanye juhudi katika siku nzima ile kumuomba Allah, kufanya juhudi katika mambo ya kheri, katika kumuomba Allah dua. Wayustahabu lilmuslimi, na yapendezeshwa kwa muislamu an yukthira fiha min ad-du'ai, kukithirisha katika huo usiku wa Lailatul Qadri dua. Yapendezeshwa mtu aombe sana dua, lianna ad-du'a fiha mustajabun, kwa sababu dua katika usiku wa Lailatul Qadri ni yenye kujibiwa. Wayad'u bima warada an Aisha radhiyallahu anha, na aombe mtu dua kutokana na ile dua ambayo imekuja imepokelewa kutokana na Bibi Aisha radhiyallahu anha. Qalat, Bibi Aisha alisema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, in wafaqtuha, ikiwa mimi nitawafiki huo usiku wa Lailatul Qadri, nikawafikiana nao nikajua leo ndio Lailatul Qadri, fabima ad'u, niombe nini ikiwa nimegundua kwamba leo ndio Lailatul Qadri, nimewafikia, nimewafiki usiku wa Lailatul Qadri, fabima ad'u, niombe nini? Qala, Mtume akamwambia Mtume, quli, sema, Allahumma, ewe Allah, innaka afuun, hakika wewe ni msamehevu, tuhibbul afwa, wapenda kusamehe, kule kusamehe wewe unapenda, fa'fu anni, nisamehe. Haya ndio maneno yaliyotoka kwa Mtume kumfahamisha mkewe ambaye ni mama yetu Ummul Mu'minina Aisha, alipomuuliza Mtume, ikiwa mimi nitagundua nitawafikiana na Lailatul Qadri, nimeuwafiki usiku, niombe nini? Mtume anajua kuna mambo mengi, watu wana dhiki nyingi, watu wanataka maisha mazuri, watu wanataka magari, watu wanataka majumba, watu wanataka kila kitu, lakini nikamwambia Bibi Aisha, wacha yote haya, omba msamaha kwa Allahu Jalla wa Ala. Ukisamehewa minal faizi, umefaulu, kwa sababu Allahu Jalla wa Ala anasema faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, atakayeokolewa na moto, atakayeokolewa na moto, wa udkhila aljanna, akaingizwa peponi, faqad faza, amefuzu, amefaulu. Kwa hiyo mtu na aombe msamaha asamehewe. Ukisamehewa ndilo jambo tunaolitaka kwa Allah, unakuwa wewe mweupe, huna kitu, huna makosa. Ukiondoka duniani baada ya msamaha, maana yake unaenda zako peponi, umefanikiwa wewe. Kwa hiyo Mtume anamuongoza mkewe ambaye ni mama yetu aombe mambo hayo, aombe kusamehewa. Allahumma innaka afuun, ewe Allah, hakika wewe ni msamehevu, tuhibbul afwa, wapenda kusamehe, fa'fu anni, nisamehe mimi. Hiyo ni hadithi akhrajahu Tirmidhi, ameitoa hadithi hiyo al-Imam Tirmidhi wa Ibn Majah, kadhalika Ibn Majah ameitoa, wal Hakim kadhalika al-Hakim ameitoa hadithi hiyo. Tayib, anasema Sheikh Saleh bin Fauzan, fa ya ayuha almuslimun, enyi Waislamu, ijtahidu fi hadhihi al-lailati al-mubaraka, jitahidini katika usiku huu wenye kubarikiwa, bisala, kwa sala, wa dua, na kwa dua, walistighfar, na kukutaka msamaha, wal a'mali salihah, na kwa matendo mema, fa innaha fursatul umri, kwa sababu huo usiku wa Lailatul Qadri ni fursa ya umri hiyo. Miaka 80 na kitu si mchezo, umri wa mtu huo, maisha ya mtu hayo. Ukifanya jambo jema walipa, umelifanya kwa miaka 80 na kitu usiku mchana. Nani anayeweza kufanya taa miaka 80 usiku mchana mtawalia? Lazima kuna pahala atalala, Pengine nusu ya umri huo, na pahala pengine anashughulika mambo mengine. Kwa hiyo anasema Shekhe, jitahidini katika mambo haya nanyi Waislamu, kwa sababu usiku wa Lailatul Qadri ni fursa ya umri, ni fursa ya umri. Wal furasu la tadumu, na fursa kidesturi huwa hazidumu, fursa huwa hazidumu. Tumia nafasi hii fursa, kwa sababu mara moja tu katika mwaka mzima Allahu Jalla wa Ala ametoa fursa, hazidumu. Pengine ikipita hii usiipate tena katika umri wako. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala akhbara, kwani Allah ametoa habari annaha khairun min alf shahrin, kwamba usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Wa alfu shahri tazidu ala 80 ama, na miezi 1000 yazidi juu ya miaka 80. Wa hiya umrun tawilun, na huo ni umri mrefu. Lau qadahu al-insanu kullahu fi ta'ati Allah, ni umri mrefu huo lau kama binadamu ataupitisha umri wote huo katika taa. Falailatun wahida, basi usiku mmoja, wa hiya lailatul qadri, nao ni usiku wa lailatul qadri, khairun minhu, ni bora katika mwezi huo, ni bora kuliko miezi hiyo. Wa hadha fadlun adhim, na hizi ni fadhila kubwa sana. Wa hadhihi lailatu fi ramadhana qat'an, na usiku huu uko katika Ramadhani kwa kukata kabisa maneno. Wa fil ashri al-akhiri, nao upo katika kumi la mwisho, minhu, katika Ramadhani, aki ni jambo lenye nguvu zaidi. Fa idha jitahada almuslimu, atakapojitahidi muislam, fi kulli layali Ramadhan, katika misiku yote ya Ramadhan, faqad sadafa lailatul qadri, kama amejitahidi misiku yote ya Ramadhani yote kaswali, basi mtu huyu lazima itakuwa ameisadifu, ameipata Lailatul Qadri qat'an, tena kwa kukata maneno. Warujia lahu alhusulu ala khairiha, na yatarajiwa kwa mtu huyo kupata kheri za Lailatul Qadri. Kwa hiyo yule ambaye hajapitisha hata usiku mmoja ila yumo katika taa tangu Ramadhani imeanza, ni hongera kwake. Allah amthibitishe na aendelee, asije akakata hata usiku mmoja mpaka Ramadhani ishe. Ikipita hivyo, naam, itakuwa ameupata usiku wa Lailatul Qadri. Ikimalizika Ramadhani, amuombe sana Allah thabat na kuendelea kutunza mema yake hayo. Wallahu ta'ala a'lam, wa naktafi bihadha alqadri. Tutafika hapa kwa leo. Naam.